Ewane, jina langu naitwa Jebson Paul na leo nataka nizungumzie wanaume 10 wa Afrika. Yaani hapa nikisema wanaume 10 wa Afrika nazungumzia kila kitu kabisa, tabia zao, kila kitu kabisa nazungumzia hapa. Basi wanaume wa kwanza, wanaume hawa ni wakatili zaidi ya Afrika. Wanapatikana Angola, Warundi, Wanubi, yani Sudani. Ukikosea ni kipigo au kifo. Kwao hakuna msamiati uitwao msamaha. Basi wanaume wa pili, wanaume wanaojali zaidi familia zao Afrika ni wa Senegal. Na wanaume wa tatu ni wanaume wanaopigwa zaidi na wake zao. Hawa ni wa Kenya. Kati ya wanaume 10 nchini Kenya, 7 wanapokea kipigo kutoka kwa wake zao. Chama cha kutetea haki za wanaume hadi sasa wanachama ni 800,000. Wanaume wanne ni wanaume wanaosali zaidi ya Afrika, ni wa Somalia. Kati ya wanaume 10 wa Kisomalia, 8 huswali swala 5 kila siku. Hata kati ya vitabu hawaachi kuswali. Hawa ni wanaume wanne. Basi wanaume watano ni wanaume matapeli zaidi ya Afrika. Hawa ni wa Nigeria. Kati ya wanaume 10 wa Nigeria, 6 ni matapeli wa kutupwa. Hata kama ni askofu akijilengesha kidogo anatapelika tu. Basi wanaume wa sita ni wanaume wanaopenda dezo na kulelewa zaidi Afrika. Hawa ni Wakongo. Hawa wakioa mwanamke mwenye pesa huhamia kwa mke na wanaitwa Malio. Wakongo wanajiita Malio, wanaita Malio kwa jina lao, yani mwanamke ambaye anapenda, mwanaume anayependa dezo kutoka kwa wanawake. Wanaume wa saba ni wanaume wasomi zaidi ya Afrika. Hawa ni Washelisheli, yani Seychelles. Kila wanaume 1040 wana degree. Tanzania kila wanaume 100 watatu ndio wana degree. Basi namba 8 kabisa, wanaume wa shamba zaidi ya Afrika. Hawa ni Eritrea. Ukienda kanisani au msikitini na gari jipya wanaahirisha kusali, washangae gari kwanza. Hawa ni wa Eritrea, wa nchi Eritrea. Basi wanaume wa tisa, wanaume wachawi na washirikina zaidi ya Afrika. Hawa ni wa Gambia. Rais wao anaitwa Yahya Jammeh, kutumia waganga na wapiga ramli kama sehemu ya walinzi wake. Basi hao ni namba 9. Basi namba 10. Namba 10 ni wanaume wa Tanzania. Sasa hapa katika kuchunguza kwangu nilipata majibu mengi sana. Katika research yangu zaidi nilipata majibu mengi sana. Nilihangaika sana katika hii research yangu niliyoifanya, nilihangaika sana kutafuta data, taarifa, kutafuta taarifa zaidi kuhusu wanaume wa 10 ambao nilipendekeza nchi ya Tanzania kuwafanyia research wanaume wao wapoje. Nilipata maswali mengi sana na majibu yalikuwa mengi sana. Basi hapa sasa naomba research yangu iendelee. Basi naomba komenti yako hapo chini ukitaja wanaume wa Tanzania wana tabia gani, ili research iendelee na ikamilike. Na watu naomba tupite kwenye comment tuweze kuona ni wanaume wana tabia gani, lakini majibu niliyoyapata naomba niyaweke kwenye comment na wewe upite uyaone, afu na wewe utaje majibu yako na wewe ili tuweze kuona wanaume wa Tanzania nao wana tabia gani. Basi sina la ziada. Jina langu naitwa Jebson Paul.